Yayu.
Nyie vipi?
Ah, amna mamangu.
Shikamoo.
Marahaba vipi? Mbona siwaelewi?
Ah, tulikuwa tumekuja na Imaa, sijui unamjua.
Aima?
Eh, huyo tumetoka nyumbani wote moja kwa moja mpaka hapa. Lengo letu tuje tu kukuombea msamaha kwa hicho lilotokea. Ila tunafika hapa tunajikuta tuko tu wawili. Tujue ameenda wapi.
Kwa hiyo mmekuja naye siku kanipiga mikofi. Kataka kunizi. Leo mmekuja naye tena mnatakaje kuniua? Nimesema ule mtoto hapa nyumbani kwangu simtaki. Simtaki. Mwambieni kabisa. Hata kama mkwe wangu mimi simtaki, nimekwambieni. Alichonifanyia hapa kinatosha. Kanipiga mikofi nusu la kuniua. Kwa mnamwambiaje tena hapa nyumbani kwangu aje kunitoa roho? Eh?
Amna mamangu.
Sawa.
Nimesema simtaki yule mtoto. Tena mwambieni mke wake kwangu hapa hayupo. Keshaondoka kwa baba yake, kimtaka mfuate kwa baba yake, simtaki.
Kwa babake tena? Yesu alisema mke wake yuko hapa.
Hapa hayupo.
Eh.
Si mmenielewa? Simtaki yule mtoto nyumbani kwangu. Kanipiga mikofi pale watu hakuna, angeniua.
Sawa mamangu, sisi tumekuelewa. Basi kutana naye tutaambia taarifa zake atajua.
Aya, mwambieni mwenzenu.
Ah, sawa.
Simtaki nyumbani kwangu, asisubutu tena msije naye.
Ah, ushinde salama.
Aya, na nyie pia nendeni.
Njema.
Oh, Vingweta, oh Vingweta, oh Vingweta, Uswahilini Vingweta.
Mbona vitu vidogo hivi? Ukimnunulia tu zawadi, sijui saa, sijui shati, analegea mwenyewe. Upo.
Oh Vingweta, oh Vingweta.
Bibi, mbona kama unataka kutoka?
Eh, mjukuu wangu nataka nitoke. Si unajua ile Jumatano za vikopo. Apeleka huko.
Sasa bibi, jinsi unavyoumwa hivyo unajijua unaumwa kiasi hicho afu unataka kutoka. Mimi hizo hela za vikoba nipe, nitapeleka mwenyewe huko na mimi nina safari zangu.
Mimi mwenzangu nitoka zangu ndani huko nilikuwa najiandaa hapa kila kitu nifae vitu vyangu nipeleke. Na wewe leo umeamka umesema unajisikia vibaya. Haya, imekuwaje tena?
Mimi siumwi sana kama wewe. Wewe nipe tu hizo hela vikoba mimi napeleka afu ndio nisome.
Leo kwa sababu na safari zako unaumwa kidogo. Ila ningekuagiza mimi ungesema unaumwa sana.
Wewe nipe bwana, mimi nitapeleka.
Haya basi subiri sasa maana nishaziandaa. Dakika moja tu nakugaia hapo unapeleka.
Aya, fanya haraka. Aya, basi pumzika baadaye.
Haya basi usichelewe, kipeleke haraka.
Aya bibi.
Chelewa tu kuna faini. Haya poa. Uwahi kurudi.
Oh Vingweta, oh Vingweta, oh Vingweta, Uswahilini Vingweta, wetu Vingweta Uswahilini.
Madomi, Mama Domi, naona upo unataka kusawazisha.
Unasemaje mzee Nundu?
Madomi, nadhani tulipoonana ulinieleza kwamba utanijibu. Sasa nimekuja ili kuchukua jibu langu.
Alafu wewe mzee Nundu hata unisikii wewe. Wewe unielewi wewe mzee Nundu, nakwambia mimi sitaki, umenielewa? Mzee Nundu nimekwambia mimi sitaki. Unajua kwa sababu wewe mjumbe unaona kama mimi sikuwezi, si ndio? Mimi sitaki mzee Nundu, sitaki unifuatilie, nimekwambia. Wewe mzee vipi, mbona unaning'ang'ania? Ujana wako umekula na nani, mimi unaning'ang'ania uzeeni inakuwaje kwani? Nimekwambia mimi sikutaki.
Sikiliza Mama Domi, mimi hapa sikuja kwa ubaya wala kwa shari yoyote ile. Hapana. Nimewaona wengi tu, lakini moyo wangu umeelekea kwako.
Nimekwambia sitaki kupendwa na wewe mzee Nundu. Mimi sikutaki. Kwanza nashangaa hata nilikukubalia vipi sijui. Umeniroga nini wewe mwanga? Nashangaa hata siku nikaongea na wewe maneno tofauti. Unajua unanitibua, sikutaki mzee Nundu, nimekwambia ondoka. Sikutaki.
Sawa, mi naona kama leo hauko sawa, Labda hata siku ingine utanijibu vizuri.
Nipo sawa, sina cha kukujibu tena, ondoka na usije tena nyumbani kwangu.
Macho macho.
Macho macho na nani? Huko nenda. Hamna macho macho wala nini, liangalie vile. Mwanamume unakuwa mng'ang'anizi kwa sababu gani? Mtu anakuambia kutaki kila siku kukicha mama Domi, mama Domi. Sikutaki na usije tena hapa. Yaani wewe kama sijakushtaki mie sio mama Domi. Nitakushtaki. Liangalie vile hilo. Hii jana mimi linakuwa ng'ang'anizi, si alijui kutongoza huko.
Oh, Vingweta. Oh, Vingweta.
Odi.
Ah, karibu.
Asante. Leo nimekuja kukuungisha.
Karibu sana. Swazi, mimi najua huwezi kunitupaga eh.
Leo nataka unichagulie nguo nzuri kwa ajili ya mpenzi wangu, sababu nimegombana naye. Yaani kuna vitu tumepishana, kwa hiyo nataka nikamuombe msamaha. Nichagulie nguo nzuri kwa ajili yake, hata akiona basi anisamehe.
Oh, okay. Sawa, ina noma, vitu vipo mwenyewe unaelewa yani. Inabidi hapo sasa cha kufanya. Umeona eh? Kwenye upande wa size sasa. Kwanza ni suruali au ni t-shirt?
Mimi nataka ya juu.
T-shirt eh.
Shingapi?
Ah, wewe bosi wangu mimi utaingia hata 15,000 tu, haina mbaya.
Basi nifungie hapa.
Hiyo nyeupe. Ah, haina noma. Basi endelea.
Unajua mwanangu, pale mshikaji yako kazingua kishenzi yani. Sana michongo gani ile?
Oh, ndugu yangu, yaani mwenyewe nimekasirika, nina hasira kwa sababu sisi haiwezekani tutoke hapa kwa faida yake, tunafika pale alafu tuko wawili. Hivi umetuonaje? Ametuona sisi hatuna akili au vipi?
Wewe ule mwanao unamuendekeza. Kwa sababu yule mimi nimeanza kumjua kwa ajili yako wewe. Si unanielewa? Yaani wewe unamuendekeza mshikaji wako.
Unajua yote ilikuwa ni kwa faida yake, sio kwa faida yetu sisi. Inakuwaje anatuacha sisi peke yetu tunafika pale wakati tulishafika eneo la tukio? Si kwa faida yake, sio kwa faida yetu. Kwa nini anaondoka amekimbia?
Sasa sikia. Ule mwanao mwelekeze kabisa. Michongo yake hatujapenda, hatujavaa, tumemind kishenzi yani. Sasa sikia mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa naenda mtaani kwenda kutuliza ndonga. Si unanipata vizuri. Koja kufanya hapo ile mida mida nitagusa sawa.
Fresh mwanangu, utafanyaje? Hamna namna.
Baridi hizo hapo.
Baridi mwanangu.
Poa hapo. Mwelekeze mwanao bwana.
Baridi kaka, tutasomana basi baadaye.
Simu zangu mbona upokei? Nakupigia sana.
Ni kweli kama nilivyokuambia, yani mbona nilivyotoka nyumbani niliacha simu pale, maana nilipigiwa tu nikatoka mara moja tu nikaweka chaji, nikaenda kuonana na huyo mtu ambaye nimeenda kuonana naye kuongea naye kuhusu masuala ya business nyingine kama unavyojua mimi mishe nyingi. Kwa sasa nilipotoka kule moja kwa moja nilivyorudi nyumbani ndo nakuta missed call zako. Nikaona mkuja kwanza nifike dukani pale kwa sababu kuna mteja niliambiwa kwa ndo nimewahi hapa ambaye ndo wewe umepishana naye hapa. Kwa hiyo yani ndo naangalia nakuta missed call zako ndo yani hivyo, kwa nisamehe tu bure.
Haya sawa, nilikuwa nataka nikwambie wale wageni alosema mama kwamba huyo Mwarabu anakuja kunioa ndo anakuja leo.
Yeah. Yaani kwamba unataka kuniambia hilo jambo kwamba ndo niko serious hivi yani kiasi kwamba mpaka wewe inakuumiza akili hivi.
Sikia Mobimba, yaani mimi nakwambiaje, yaani kama ni kutoroka tutoroke, fanya lolote ili tutoroke. Mimi sitaki kuolewa.
Ah, Shem darling, mambo vipi, uko poa eh?
Poa. Mimi niko poa, sijui.
Karibu, naona leo umeingia magetoni kabisa.
Rafiki yako nimemkuta.
Dogo katoka na sehemu kaelekea hivi, alipigiwa simu kaenda kuweka mambo sawa, kunaelekea ile shemu.
Unajua mimi na rafiki yako hatukuwa sawa jana. Kuna vitu tulipishana.
Okay.
Kwa nikaona nije labda nimletee chochote kitu, nimwombe msamaha, labda atanisamehe.
Sasa Ukisema kwamba sasa hivi tuanze process hizo za kutoroka, inamaanisha kwamba mimi na wewe tena katika ile ahadi yetu ambayo tumeipanga ya kuwa mimi na wewe tutaoana, ina maana tutaoana tena, tutakuwa ni watu wa kukimbia kimbia. Umeshaona? Mimi naamini uamuzi wote wa swala la wewe kuolewa au kutokuolewa ni wewe mwenyewe, kwa sababu mimi na wewe tayari tushaweka mipango ya kuoana mimi na wewe. Sasa tukisema tukimbie wazazi, tuwaache familia, si tukimbie, tunakuwa tunafanya kitu, tunaenda kuishi tu hivyo, yaani kama watu tutakimbia huku, tutakimbia huku, tutakimbia huku. Umeona? Wewe cha kufanya mimi na wewe ni kuendelea kusimama kwenye msimamo wetu ni mmoja tu, mimi na wewe ni tuoane, au la, sijajua wewe una mipango gani. Kama unataka ndio hivyo tutoroke tuishi bila mimi na wewe kufunga ndoa, sawa, kwa sababu mimi nakupenda wewe na siwezi kukubali mimi wewe, yani siwezi, yani siwezi, yani siwezi kabisa.
Sasa mama ndo analazimisha hivyo, mimi nitafanyaje jamani? Na kaniambia ataniachia radhi, mimi nitafanyaje? Bora tu tutoroke.
Nisikilize kitu kimoja hapo cha kufanya. Mimi naomba leo ipite, kesho mpaka kesho kutwa nitajua kitu gani cha kufanya. Wewe naomba tu uvumilie siku mbili. Yaani kama nitaona ni mimi ndo mwenye matatizo au labda mama yako tu mwenyewe ndo hataki mimi wewe nikuoe, mimi nitakamilisha hivi vipengele.
Lakini wale watu wanakuja leo.
Sasa cha kufanya kitu kimoja. Umeona hapa wewe leo umefika hapa. Ina maana hapa cha kufanya mimi ni kufanya wewe tuondoke nyumbani au la nifunge kabisa hapa tuondoke. Yaani leo mpaka kesho hiyo. Yaani wakija tu pale kwenu wasikukute. Wewe unaonaje huo mpango? Yaani wewe ndio tuende nyumbani kwangu leo.
Hapo sawa. Alafu chingine mimi nimekumisi. Funga duka twende nyumbani.
Ingawa mwenyewe kweli mwenyewe nimekumisi, lakini issue inanitaka. Sawa, haina shida hapo. Ngoja basi niandae hapa mpango wa kufunga tuondoke. Lakini hiyo da. Yaani ulipokuja kunipa hiyo habari na mimi jinsi nimekumisi. Yaani najikuta yani nimechoka, lakini ndio hivyo tu tufanye. Kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo basi niandae hapo kufunga funga.
Haya, tuondoke.
Ambapo naona ya TV tu mambo ya pocket kidogo kwa ajili ya msamaha. Kweli shemeji umecheza. Karibu lakini leo tukapokee kabisa usije kaondoka nao tena. Kati umefika. Vipi na usio kuangalia. So, mambo mazuri ya alafu shemeji na shida. Vipi yule mwenzako yule shemeji mbona mpaka leo naye sijakutana naye tena. Aisaidiaje kwanza hapo?
Mwana.
Unauliza ndio tena shemeji. Huyo huyo.
Ah, yule alikuwa anaugua liwa na mama yake. Mama yake alikuwa anaumwa sana, kwa akapewa ruhusa ya muda mrefu, akampeleka kijijini huko kwenda kumuuguza.
Kwa hata shuleni kumbe ingii.
Aingie.
Kwa kumpata kwake na kwaje? Maondo ishakuwa vigumu.
Kwa kweli sijui atarudi lini.
Da. Basi sawa shemeji, sema imani. Hii imefika, wewe niachie mimi, yule dogo asumbui hata kidogo. Yaani na mambo kupendeza kama ano na zinguo hizi. Yaani hiyo niachie mimi shemeji, hilo limeisha, ondoa shaka kabisa.
Sawa, mimi nashukuru.
Ndio unaruka nini?
Eh, naondoka.
Ai, nikuongea nauli nini?
Amna, asante.
Ah, unaingia basi fresh shemeji, karibu tena.
Ah, bye.
Wewe niachie mimi hilo shemeji, limeisha.
Ah.
VINGWETA. Omu VINGWETA.
Ah ah. Mwanangu Lastiboni uwe.
Inakuwaje mwanetu?
Oa kama kawaida.
Sio gari mwanetu.
Na naona umepoa mwanangu.
Ya, niambie mimi.
Ah, fresh bwana ndugu yangu.
Muonekane mwanangu kitaa vipi mwenzetu? Unapata kishangazi nini ya kumiliki bwana?
Ah.
Hawa vijana hivi sasa nyie. Eh?
Shanza noma mwanangu, hamna sinoja kazi za kuforce mwanangu. Nilikuwa nimeingia mkoani Tabora hapo mwanangu, nenda kuforce. Sasa hapo nini nipo kule leo nikapiga mikolo wa. Mdogo mdogo Chadi kaumia huko kidole, si unajua zile?
Chadi, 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 chadi. Ah, yule chali yako yule.
Eh, yule jamaa wangu yule hapo bondeni pale, si unaona?
Kafanyaje?
Kaumia kidole sijui nimesikia, si unajua?
Unajua sio watu wa Tanga kule kidole ni kichaa. Au unamaanisha kidole gani mwanetu?
Acha noma. Mguuni hiki hapa cha mguuni ndo amejikata.
Ah, ungesema kidole cha mguu kaumia. Aliposema kidole si kule TA tunajua kidole kichaa.
Ah. Ah. Basi ndio hivyo bwana.
Kwa unaendeleaje lakini mwanetu?
Ah, nasikia mambo kidogo yapo fresh. Na mwana hapa nilivyorudi hivi nikasema acha nisikae sana, acha niende.
Sema na yule mdai wako akishua sana. Kwa kidole tu mpaka unapiga simu huko mtoto akivunjika mguu.
Hata sasa ingekuwaje mwana, si unajua?
Lakini vipi harakati zako za Tabora lakini?
Ah, kaza Tabora unyama ndugu yangu.
Unabaruza.
Na bado nabaruza.
Hata hivyo mimi nilikuwa nimekaa hapa sina misha yenyewe nimechoka choka tu. Kama vile unaweza ukamcheki huko mwenyewe.
Basi haina mbaya mwana tutoke.
Haina noma.
Baridi familia.
Lakini mwenzangu kitambo kweli.
Blaza.
Habari. Kama kaa.
Kama bai.
Vipi?
Vipi? Blaza.
Nilipata maelekezo kuna mdau wangu mmoja alinielekeza kwamba nilimuelekeza kuhusu jambo la mshikaji wangu. Mshikaji wangu ni msanii. Sasa huyu ni msanii lakini hana watu wa kumsupport. Sasa mimi nimeamua kulivalia ili jambo kuishi naye, yani kumsupport. Nikamfuata, kuna mdau mmoja akaniambia nije kwako. Kwa hapa nimekuona, nimekuja nimeona nije naye ili mradi tuweze kuzungumza.
Huyu msanii?
Huyu msanii blaza ana flow kinoma. Mimi siku hiyo mimi nilikuwa siamini, lakini siku hiyo alivyonipa mistari yake. Ana flow kinoma hadi mwenyewe nimepata moyo wa kumsupport.
Kweli? Ile swala rahisi. Sasa si muonekano wake huu kwanza unachanganya kidogo hapo. Kwanza mavazi yake aliyovaa anaonekana kama kibaka. Maana kwa msanii kweli?
Blaza, yani mimi sio kwamba niongelea tu. Yaani mimi nachalaza ile ile. Kuhusu muziki singeli nachalaza ile ile.
Yeah. Unaweza?
Haipo wataona wao.
Mpe kidogo.
Sikiliza. Sinipe kidogo. Ila kuna mwanangu. Yaani kwa sababu hapa katoka. Ila akija utakapokutana naye ndio utanipa hiyo kidogo.
Sawa.
Itakapokuwa naye. Ila sasa mazingira utakapokuja hapo mwanangu unaonekana muonekano kama kibaka. Utakapokuja uje ubadilika.
Kwenye swala hilo blaza usiwaze, kutokana na mimi mwanangu nipo naye nini ghetto moja tunaishi tuna spend. Hilo fresh usiwaze, mimi nitamalizana naye swala langu hilo haya.
Basi wakati mwanangu hiyo imeisha.
Poa.
Kwa hiyo mjiandae, utakapowapigia simu hakika mtatokea.
Kwa heshima hizo. Poa.
Dua.
Huku VINGWETA kila mtu anajiona mwamba, ukizingua masela wanakukanda. Mbele ya wauni usilete pigo za kishamba, usibishe wauni watakutolea mapanga. Oh, VINGWETA, oh, VINGWETA, Uswahilini VINGWETA.
Odi.
Karibu.
Kaza hapa.
Karibu dadangu. Siku nyingi dadangu, umenisusa.
Yaani ndugu yangu nimekuja nina majanga.
Niambia majanga gani dada?
Nakwambia nimekaa hivi mwenyewe niko kwenye mikuni yangu nakoleza nataka nipike. Naangalia hivi naona vijana wawili. Nyie vipi? Kwa tulikuwa na ndugu yetu Aimaa. Kaishia njiani kaondoka huko karudi nyuma. Imekuwaje? Tulikuwa tunamleta aje kuomba msamaha kwako. Nikamwambia jamani mimi yule mtoto simtaki kwangu. Kanipiga mkofi hapa nusu ya kufa. Jamani, yani mtoto nimemchukia tangu siku alonipiga. Nika hivi mzee Nundu. Lo, mimi nina mikosi ndugu yako.
Nundu naye. Huyo Nundu anakupenda, sema wewe humtaki.
Ujana wake kalana nani mimi ananijeuzeni ananing'ang'ania. Hivyo mimi kukaa na mzee Nundu.
Kwa nini wewe usimkubali Nundu?
Mara abako wema.
We mtoto, mbona unanifanyia hivyo mama yako? Kuna wageni wanakuja, wako njiani wanakuja kwa sababu yako wewe. Wewe Mwarabu. Alafu wewe unalala nje. Au unataka niongee kilugha? Ngitake ndani wewe mwana kumulike. Eh? Dada. Yaani huyu mtoto naongea mpaka nachoka. Labda dadangu unisaidie.
Umeona? Niliyosema mimi. Mtoto huyu asikii, yeye na Mobimba na yeye. Hapo katoka kwa Mobimba. Ana lolote.
Mama, natoka kwa shoga yangu huko, sijaenda kwa Mobimba mimi.
Kwa shoga yako toka saa ngapi umetoka hapa?
Asi nimetoka ile asubuhi saa 5 nimeenda kumsaidia kufua, sasa hivi hapa ndo narudi.
Ila mimi shoga yangu anitia aibu. Ataolewa kwa Mwarabu.
Huyu atatutia aibu ndugu yangu. Huyu mtoto atatutia aibu. Utakumbuka kauli zangu nazoziongea. Shida yangu
Dadangu mimi hata sikuamlii maisha. Huyu mtoto huyu mimi mtoto huyu.
Vipi?
Safi.
Nipe hela.
Kwanza bei gani?
Nipe hela yoyote.
Afu unajua unazingua sana. Jana tu kwa mdogo wangu. Leo naelekea bata.
Acha mambo mengi. Nipe hela mimi niondoke.
Sikiliza, mimi hapa sasa hivi sina hela. Naenda kwenye harakati zangu huko. Sema nini jioni tuonane au mimi nitakuletea.
Baridi. Tunakuja na mambo mengi. Jioni nikija nikute hela yangu.
Poa bwana. Huyu kweli amenona. Hey. Unamwanza na supu afu namuunga sasa.
Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA.